Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki ametoa makataa ya mwaka mmoja kwa mwanakandarasi ambaye anashughulikia ujenzi wa kiwanda cha kusafisha dhahabu katika eneo la Iguhu Ikolomani katika kaunti ya Kakamega. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Akihutubu baada ya kuzuru na kukagua ujenzi wa kiwanda hicho katika eneo bunge la Ikolomani kaunti ya Kakamega, Profesa Kindiki amesikitikia hali ya anga ambayo imekuwa ikitatiza mwanakandarasi kwa kutokamilisha mradi huo kwa wakati, akimtaka kutamatisha ujenzi huo kabla ya mwezi wa 5 mwaka ujao.
Kwa community, hakuna royalty kwa county government, na royalty kwa national government ni kitu kidogo, mambo ya kidogo kidogo. Wanachukua hiyo mchanga, wanaenda kurefine in other countries huko, neighboring countries or even far away. So the return that the country used to get from this very precious mineral God gave us was very small. The return to the county government, very small. The return to the local community, very small.
Mradi huo ambao utagharimu serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Kakamega takriban shilingi bilioni 5.8 unatarajiwa kubuni nafasi za kazi kwa wananchi pindi tu utakapozinduliwa rasmi mwaka ujao. Kindiki akisifia mradi huo kuwa wa manufaa kwa wakazi wa eneo hili la magharibi na nchi ya Kenya kwa ujumla, kwani unalenga kuwaondoa wafanyabiashara matapeli katika sekta hiyo ya dhahabu ambao wamekuwa wakiwanyanyasa wachimba migodi kutoka eneo hili.
Hii factory itasaidia ku offtake gold kutoka kwa artisanal miners, wale miners wa hapa nyumbani wa community. And we are encouraging all artisanal miners in the country to register into cooperatives so that government can support them. Government can regulate that sector, support them, ensure they are safe,
Kindiki amesema kuwa serikali inajaribu kuona kuwa maisha ya Wakenya inabadilika kwa kuimarisha kilimo cha miwa, kahawa pamoja na ufugaji.
power communities, na kuongeza pesa kwa mifuko ya wananchi wa mashinani. That is our agenda as Kenya Kwanza, and we mean business. Watu wengi hawaelewi, but we mean business and we will do it. We've done it for sugarcane, we've done it for coffee in the coffee growing areas, we are doing it for tea, we are doing it for milk, we are doing it for edible oils, we are doing it for cotton. We will do it for nuts, including the nuts growing areas in the coast. We will transform agricultural value chains, make them profitable, because agricultural value chains,
Hata hivyo, naibu huyo wa rais amepuuzilia mbali wale wanaopepeta moto wa siasa mapema kabla ya uchaguzi mkuu ujao, akiwataka wale ambao walichaguliwa kuzingatia katika utekelezwaji wa yale ambayo waliweza kuahidi Wakenya, huku naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula akiwataka wananchi kupuuzilia mbali wanasiasa sampuli hiyo.
MP, governor, rais na deputy yake na mawaziri wake, sisi zote tushindane mashindano ya kutimiza ahadi ambazo tulitoa. Si kila kiongozi alitoa ahadi, si MP alitoa ahadi, hata MCA alitoa ahadi, si hata governor alitoa ahadi, na rais ametoa ahadi.
Na kueleza these are beacons of development that 2027 mkija wewe na William Ruto msimame hapa kwa rally, mtasema tumefanya hii, hii, hii. Alafu wananchi mtafanya namna gani?
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka eneo bunge la Ikolomani kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.